الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحbihi حق قدره ومقداره العظيم. أحبابي وأحباب رسول الله صلى الله عليه wasallam, أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Ikiwa ni mwanzo wa darsa zetu ambazo kwamba zitakuwa ni endelevu insha Allah bimashiatillah wa tawfiqihi, katika kitabu cha fiqhi ya al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na tumechagua kitabu hichi ambacho kwamba kimebeba jina cha Al-Yaqutu An-Nafis, kama ambavyo kwamba tutaashiria fawaidi zake ambazo kwamba zipo ndani yake, na kwa sababu gani tumeanza na kitabu kama hichi. Kina masail mengi ambayo kwamba tutayaona ndani yake insha Allah taala, na ni kwa wote, kwa wale mubtadiina, wale wa mwanzo kabisa ambao kwamba wanaanza kusoma fiqhi, na pia vile vile ni mudhakara na ni mutalaa kwa wale ambao kwamba wamefika katika vitabu vikubwa. Walillahi alhamdu, kitabu kama hichi pia vimepata sherehe nyingi, ikiwemo sherehe mojawapo ni amekisherehesha mwanawe ambaye kwamba tutamuona musannifu rahimahullahu ta'ala, ambaye ni Muhammad ibn Ahmad Ash-Shatiri, ambaye ni mtoto wake amekifanyia sherehe, na wengine ambao kwamba wamedili na kitabu kama hichi. Bila kupoteza muda, moja kwa moja tutaanza na mukaddima wa kitabu kama hichi, ambapo musannifu rahimahullahu ta'ala ameanza na kitabu chake na bismillahi arrahmani arrahim, kuiga kitabu cha Al-Haq subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi, kullu dhi bali, kila jambo kwamba la muhimu, lam yubda bi bismillahi fahuwa aqtar, wa fi riwaya fahuwa abtar, jambo ambalo kwamba halikuanzwa na bismillahi arrahmani arrahim, basi mara nyingi hukosa baraka, ile baraka ya kitu basi hukosa katika lile jambo. Jambo lote la kheri ni uzuri na ni sunna uanze na bismillah. Na bismillah kama tunavyojua ina ahkamu nyingi, kama Maulama alivyotuambia, inafungamana na ahkamu takriban zote zile tano. Kuna muda inakuwa ni wajib, kuna muda inakuwa ni sunna kusema bismillah, kuna muda ile bismillah inakuwa ni makruhu, kuna muda bismillah pia inakuwa ni haram. Wakati gani inakuwa ni wajib? Mfano katika suratu Al-Fatiha. Suratu Al-Fatiha kwa madhehebu ya Shafi'i ni aya katika suratu Al-Fatiha, katika zile aya saba, basi Bismillahir Rahmanir Rahim ni moja katika aya, kwa hiyo ni wajib. Wakati gani inakuwa ni sunna? Basi sunna hapo imegawanyika, kuna muda inakuwa ni sunna ainiya, kwamba ni kila mtu yuwapaswa kusema ile bismillah. Mfano katika udhu haiwezi akasema mwingine ikiwa imekutosheleza wewe, lazima kila mtu akiwa anachukua udhu basi ni sunna kusema ile bismillah. Lakini ahyana inakuwa ile bismillah ni sunnatu kifaia, kwamba ataweza akasema mmoja katosheleza sote. Mfano hili, mfano katika chakula, tutakula grupu, tutakula wengi, akasema mmoja bismillahir rahmanir rahim, basi si lazima sisi tuliobaki tukataja ile bismillah. Kuna wakati pia inakuwa ni makruhu kuitaja ile bismillah, ila ukiacha inakuwa ni aula. Mathalan, mfano wake unataka kuanza umesoma Qur'ani, umefika katika suratu Bara ama suratu Tauba, umefika katikati ama umeanzia katikati, aya za katikati wasoma bismillah, basi pale maulama wanatuambia pale ni makruhu kama alivyoelezea hili Imamu Ibn Hajar. Lakini pia vile vile inakuwa ni haramu ikiwa utaanza hii sura At-Tauba ama Bara kwa bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuianza sura hii kwa bismillah. Kwa hiyo wewe utakapokuja kuanza sura hii kwa bismillah, basi tunakwambia ni haram.
Kwa hiyo musannif rahimahullahu ta'ala akaanza kitabu chake kwa kusema bismillahi arrahmani arrahim. Haya, anatuambia khutbatu alkitab, anatuambia alhamdulillah ala ma sharaa min ad-dini wa hada ila as-sirati almustaqim wassalatu wassalamu ala rasuli al-amin. Akianza na himdi akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ma sharaa, kwa yale aliyoyaamrisha na kwa yale aliyotuletea sheria, min ad-dini, kutokana na hii dini yetu ya Kiislamu, wa hada ila sirati almustaqim almustabin, lakini pia vile vile akatuongoza katika ile njia ambayo kwamba ni ya wazi. Wassalatu wassalamu ala rasuli alamin, na pia vile vile swala na salamu ziende kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa alihi wa at-tahirina wa sahbihi ajma'in, na ali zake na masahaba zake pamoja na wale wote. Ama baadi ni adati ya kufasilisha, na kama ilivyokuja katika riwaya baadhi ya maulama wanasema wa kwanza katika aliyesema hii amma baadi ni Nabiullahi Daud alayhi salam. Musannif rahimahullahu ta'ala akaanza kitabu chake kwa kuwasilia akasema, faqad ashara alayya man la manduhata li fi mukhalafatihi, hakika alipewa ishara la manduhata li, kwa mtu ambaye kwamba hakuwa na khiari, yani yule mtu aliyemwashiria hakuwa ni mwenye kufanya khiari juu lake. Kuna mtu akikuamrisha kitu waweza kujifikiria nifanye ama nisifanye, lakini anatuambia kwamba yule aliyemwashiria na kumwamrisha katika jambo kama hili, tutaona ni jambo gani hilo, hakuwa ni mwenye kumkhalifu. Wala mazhala illa ila muwafaqatihi, na wala haikuwa hawezi kupingana katika kukhalifiana na lile jambo alilomwamrisha, ambao ni jambo gani hilo? An aktuba risalatan fi madhhabi al-Imam Shafi'i, kwamba awaandikie watu risala. Kitabu chake ya Al-Yaqut amekiita kama risala katika madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i. Anatuambia jami'atan litaarifi, kitabu hichi ambacho kwamba kimebeba zile taarifati ama definitions, hawiyatan lilarkani washurutu, lakini pia vile vile zimekusanya nguzo na pia vile vile sharti tutakavyokuja kuona katika kitabu chetu. Kisha anatuambia wa musawiratan lil anwa', lakini pia vile vile imetuchorea masail mbalimbali tofauti tofauti. Kisha anatuambia khidbatan lisighari almutaallimina, lakini pia vile vile kitabu chake hichi ni kwa ajili ya kuwahudumikia watoto katika elimu kama hii. Kama sisi tunaanza kujifunza fiqhi, wataka kujua swala, udhu wako, basi kitabu hichi imefanya khidma kwa ajili yetu sisi. Lakini vile vile kitabu hichi itakuwa ni faida wa takhfifan li at'abil almuallimin, lakini ni takhfif ama amewafanyia uwepesi wale waalimu ambao kwamba ni wenye kufundisha. Mathalan, mwalimu anataka kufundisha masala fulani, basi mpaka upitie kitabu fulani ukafungue kitabu kingine cha fiqh ili ukusanye masail ama yale masala ya darasa lako. Lakini katika kitabu hichi anatuambia ametuandikia shuruti, ametuandikia arkani moja kwa moja. Kwa hiyo kwa mwalimu inakuwa ni wepesi. Asema fasaratu ala qusuri albayini ila talbiyatihi, akafanya haraka katika kukieleza hichi kitabu. Wa jamaatu ma amkanani jam'uhu, na akakikusanya kwa kile kilichomwezekania kukikusanya. Fi hadhihi aluraiqat, tena katika karatasi hizi chache ameleta kwa ismu tasghiri kutuonesha ili yule mwanafunzi atakaposikia pale basi moyo wake aone kwamba ni masaili machache, ili tukakisome kitabu kama hichi ambacho kwamba kitabu hichi musannifu rahimahullahu ta'ala amekipa jina na kukiita Al Yaquut An Nafys fi madhhabi Ibni Idris. Kitabu chake hichi akakiita Al Yaquut An Nafys fi madhhabi Ibni Idris. Kisha musannifu rahimahullahu ta'ala anatuambia walma'mulu Min almutalli'ina arridha, anatarajia kwa wale ambao kwamba tutakisoma kitabu hichi tukikubali tuwe na ridha nacho. Kisha wal ikhdha'u amma laysa muta'ayyinan al-khata'i, lakini pia vile vile kufumbia macho yale ambayo kwamba tutaweza tukadhania ni makosa lakini kumbe si makosa. Kwa hiyo tuwafumbie macho. Huenda katika akwali, katika miongoni mwa maneno atakayoyaika katika kitabu chake hiki, akawa ameegemea katika masaili fulani ambayo kwamba ni ya madhhabu fulani ama ni ya kauli ya imamu fulani ambayo haikuzoeleka katika jamii. Kwa hiyo mtu kutokamana na kutokujua masaili kama yale akadhani ni makosa. Kwa hiyo anatuambia al-ikhdha'u, kuficha ama kufumbia macho, amma laysa mutaayina al-khata'i, kwa vile vitu ambavyo kwamba si makosa kisawasawa, lakini vile vile anatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa min al-maula subhanahu al-ithabatu wal-qabul, lakini pia vile vile anatarajia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kupata thawabu, lakini pia vile vile aweze kukubaliwa na al-Haqq subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapata katika mukaddima wake huu kwamba kuna sababu iliyompelekea kuandika kitabu kama hichi. Kwa hiyo kama tulivyoashiria, ameashiriwa na mwalimu wake kuandika kitabu kama hichi, kwa sababu waalifu ama wale wenye kutunga vitabu ahyana wanafunzi huwa wanamtaka mwalimu awatungie kitabu, ama yule mwalimu ama yule faqihi mwanachuoni anaona kuna masaili ambayo kwamba katika mji yameenea ambayo kwamba ni makosa, basi kutaka kusahihisha zile makosa ama zile mafahimu, basi hutunga kitabu. Lakini pia vile vile moja ya sababu ya kuandika kitabu ni kwa sababu ya msanifu kuashiriwa na shekhe lake na mfano kama huyo. Lakini pia vile vile tunapata maudhu katika mukaddima wake huwa ameashiria kwamba kitabu hichi chake kitadili na madhhabi ya al-Imamu Ash-Shafi'i, ambayo ni madhhabi yetu wengi katika Afrika ya Mashariki hii. Lakini moja ya ahdafu ama malengo ya kitabu kama hichi ametuashiria, ambayo ni nukta muhimu, ametuambia kwanza litakuwa limekusanya taarifati zile definition ama maelezo ya vitu kwa ukamilifu wake. Lakini malengo yake pia litakuwa imekusanya hawiyat al-arkan wa shurut, pia itakuwa imekusanya vizuri kabisa katika kitabu chake hichi. Lakini musawirat al-anwa' bimashiati llah, inshallah katika darasa pia zinazokuja tutachoreana zile arkanu tukiwa tumeshaingia katika masaili ya udhu wa tahara na al-ghusl, mfano kama huo, kusahilisha kule mwanafunzi ama yule mwenye kuanza kuweza kuhifadhi masaili kama haya. Lakini pia vile vile khidmat lisighari almutaallimina, kutufanyia sahali kwa wale tunaoanza katika ilmu ya fiqhi. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia utlubul ilma, kule kutafuta elimu ni faradhi kwa Muislamu wa kiume ama ni wa kike. Maulama wakazungumzia kwamba kule kutafuta elimu ni ile ilmu ya faradhi ambayo ni ilmu ya fiqhi, kwa sababu elimu zingine itaweza ukawa ni ujubu kifaia kama tutakavyokuja kuona katika masaili atakayozungumzia katika shar'a, hukumu yake kujifunza fiqhi na mfano kama huo. Lakini vile vile kufanya sahali kwa wale wenye kuwafunza watu ama walimu na mfano kama huo. Moja kwa moja msanifu rahimahullahu ta'ala akatupa muqaddima, akasema i'lam, fahamu sasa, annahu yanbaghi likulli shari'in fi fannin, yoyote mwenye kuanza katika fani yoyote ama mwenye kujifunza katika somo lolote, ayarifa mabati al-ashara, lazima mtu ukiwa unasoma kitabu chochote ufahamu vitu 10. Kwanza ufahamu hadduhu, kitu cha kwanza ambacho kwamba mtu afaa kukifahamu, lazima afahamu taarifu ya vile vitu anavyovisoma. Kwa hiyo tunapata kitu cha kwanza ni hadduhu. Hadduhu hii ni taarifu ama definition ya kile kitu unachokisoma, lakini pia vile vile ufahamu maudhuuhu, ufahamu yale maudhu unayoyasoma yanahusiana na nini, ile somo unalolipitia. Lakini vile vile uangalie faidatuhu, lazima ujue matunda ama faida Ya kusoma somo kama lile, lakini pia vile vile ujue masail yanayofungamana na somo lile, lakini ismuhu, jina la lile somo unalolisoma vile vile ulifahamu. Kitu kingine atuambia istimdaduhu, lazima ujue chimbuko la ile ilmu, chimbuko lake ama kina chake ni nini. Lakini pia vile vile lazima ujue hukumu ya kisheria katika kuisoma lile somo. Atatuelezea moja moja insha Allah, na sisi tutaelezea kwa tafsiri. Lakini vile vile lazima ufahamu nisba ya somo kama lile katika yani mafungamano yake kutokamana ile elimu na masomo mengine. Je, mafungamano yake yako vipi na mfano kama huo. Lakini lazima ujue fadhila ya lile somo na umjue aliyeweka somo kama lile.